Wairimu turned into Facebook content. This is the truth that some of you may not wish to hear. However, mine is to say it loudly, no matter what, who it hurts. It's now the public dominion that this girl has been used by Karangu, Leah and Simon K to trade and garner social media traffic all along. It's no longer charity as we used to think. Celebrities are not helping out of their hearts, but in order to capture the attention, sympathy, and confidence of their followers. That's the reason why they can't bring more Wairimus on board, even though there are thousands of needy children out there. They have to use the same girl from January to December for reason only known to them. Oh my God. Oh my God.
Hello good people, karibuni sana. Oh my God guys, mumesikia that is from Mwihaki Hinga and amesema kuwa Karangu Muraya, Leah and brother yake Karangu Muraya, that is Simon K. Yani wamekuwa wakitumia Wairimu. This girl, acheni kwanza niwapatie story ya this girl. Huyu msichana mnaona hapa anaitwa Wairimu. And Wairimu alikuanga amekuliwa na jiggers sana sana sana, yani alikuanga amekuliwa mpaka yani hizi vidore yani zinakuwa kama zimevimba huku, zimevimba miguu, na alikuanga mkonda sana, yani alikuwa mkonda sana. And akachukuliwa na mama anaitwa Rea, na pia Karangu Muraya akakuwa pia pale akamsaidia. And it's all about charity. Na watu wenye mnashindwa like how do these people help people, hao watu wanakujanga, they use their platforms. Kama Karangu Muraya, most of the time naonanga ana use the platform yake ya Facebook. Maybe kama amepata mtu ako na shida, anakuja anaambia watu nimepata huu mtu mwenye ako na shida hivi, maybe anataka kujengewa nyumba, maybe ni mgonjwa, mambo mingi pale. But wengi wanakuanga wagonjwa na wengi maybe wanakuanga hawajiwezi, anawasaidia kujenga manyumba. So Wairimu alikuanga sasa amekuliwa na jiga sana sana yani, na pia alikuanga yani mkonda. I think hizo jiga zilikuwa zimemharibu yani mwili yake sana. So wakamchukua wakampeleka hospitali, akakuwa taken care of. Na Wairimu akakuwa mrembo jamani, hizo jiggers zikaisha, akakuwa mrembo sana. And saizi yani huwa tunajaribu kuangalia is this Wairimu, yani hata watu huwa hawaamini because saizi alinona, yani mkiona hii picha yenye iko hapa na ya before, yani hamwezi sema ni yeye. So vyenye sasa alikuwa yani at least akakuwa ameng'ara. Most of the contacts zenye tumekuwa tukiona zikiwekwa pale, especially na huyu madam anaitwa Leah, and I think sana yeye ndio amekuwa na Wairimu, although pia amekuwa nimeona pia akikaa kwa Karangu, nimeona sometimes akiwa na huyo Simon K, brother yake Karangu Muraya, nimemuona pia na some celebrities wa Kenya, especially wa Kikuyu, but sometimes pia mimi naonanga like sitaki kusema sana, but kuna like ile kutake advantage ya situation, unaona. Okay, for sure acheni niwaambie kitu moja, hao watu walifanya vizuri. By the way, walisaidia Wairimu because kama ni mimi, mi singeweza kumsaidia hivyo, unaona. So mi kwanza niwaambie asanti sana. Thank you so much for that, having that big heart, unaona. Nasemanga mimi hata kusimama maybe kwa platform tu uombe pesa, uombee mtu pesa, mimi kwanza acheni niwaambie kama mimi hata kitu yangu kujiombea, yani nakuanga ni shida sana, yani kusema watu na kuomba unipatie. Mimi ni wale watu hata nikikosa chumvi kwa nyumba, yani nakula chakula bila chumvi, yani siwezi omba jirani. Niko hivyo mimi, sijui mbona, mimi sijui kuomba. So ukiona mtu kama huyo, kama Karangu, akikuja kwa platform yake asimame, aambie watu tafadhalini na waomba, Tusaidie tu huyu msichana, ha? At least tumpeleke hosi, aende atolewe hizi jiggers, tumfanye at least akuwe msafi, tumnunulie manguo na pia kumaccommodate kwake. For me that is not a easy job. Kitu ya kwanza mtu kama Karangu Muraya anafaa Kukuwa appreciated sana, 'cause yani mi nimeona akisaidia for sure, nimeona akisaidia watu wengi sana sana, nimeona akisaidia. By the way, kama kuna mtu Mkikuyu mwenye awai saidia watu wengi sana, mi najua tu ni Karangu, Karangu Muraya. Hakuna mtu mwingine yani awai saidia watu wengi wakiwa kwa shida. Nakwambia Karangu Muraya ukimuita tu ukiwa na shida, he will be there for you. Ako na roho, ako na roho. Na acheni niwaambie, si roho tu, ako na roho at least ya kuombea watu. 'Cause mimi kama mimi mwenyewe kujiombea siwezi, na kuombea mtu mwingine nitaweza. Kwa hivyo Karangu Muraya mahali huko, chukua hizi shukrani. For sure you are a blessing to many. Acha niseme hivyo, you are a blessing to many. Okay, on the other side, kuna mtu kama Rea. Pia Lea amefanya kazi kukuwa na Wairimu pale kwake. But sometimes content zenye mi naonanga akieka about Wairimu, it's good to put content, but sometimes jaribu kuconsider. Huyu Wairimu maybe kuna time atakuwa maybe aangalie zile content zenye wewe unachukua unaweka pale, and maybe she will not feel good. Because saizi ni like ni kama hajielewi kabisa, mambo yenye anafanya ni kama hajielewi. And what if when the time she will come to her senses? Maybe kuna siku moja mambo ya Mungu haijulikani. You never know about God. Maybe Mungu siku moja tu atamponya tu akuwe in her good senses. Aone zile video ulikuwa like mtu kama Rea alikuwa anaeka. I'm not attacking her, hapana. But it's sometimes ni poa hata ukiweka content unajaribu kuangalia ukweli ni content, unaona? Unaweka hapo cause unajua tu ukiweka Wairimu pale watu wataongea, unaona? Unaona? But si poa kutake advantage of situation ya msichana kama huyu. Sometimes mambo zenye naonanga Wairimu akifanya pale ni mambo zenye anafanya, mambo zenye hajielewi. Ile time yani yeye mwenyewe hayuko in her senses. Yani ile time akili yani zimechanganyika, unamchukua video tu akiwa vile akifanya mambo kama hizo. Si poa hata kidogo, alafu unaziweka kwa mtandao. Like hata juzi kuna video yenye niliona, and I'm sorry to say that, kuna huyu jamaa sijui alikuwa anamshikashika anamwambia amhug, unaona? Na vyenye alikuwa anaambia Wairimu amhug, huyu jamaa sijui hata anaitwa aje, but ni mtu tu wa nini wa ni mtu celebrity wa Kikuyu. Mimi wa Kikuyu wengi siwajuangi celebrity, najua mtu kama Karangu, wale watu wanajulikana, Njoroge wa Jerry, nani anaitwa aje? Yani hao ma celebrity wenye sasa wako top, au wengine wadogo wadogo siwajui sana. So unapata huyu jamaa alikuwa anajaribu kuhug Wairimu, but ukiangalia ile uoga iko na huyo msichana, yani ako ni kama ako na phobia, yani huyu jamaa anajaribu kumwambia amhug, but huyu Wairimu anakataa kabisa, anakataa, hataki hata kidogo, unaona. Okay, kuna video ingine pia nilionanga, Rea alikuwa amechukua, na hiyo video ilikuwa about pesa. Alikuwa anauliza Wairimu, mbona unachukuanga pesa zangu, unaona, na anamrecord video, mbona unachukuanga pesa zangu, unaona. Instead akae na yeye chini amwelezee vizuri, ha? Sitaki uchukuange pesa. Sasa anachukua ya nini anaweka kwa mtandao? For sure it's not good, it's not fair, unaona. Kama uko na mtu mwenye ajijui ama ajielewi, unamuonyesha njia. Najua tu mmefanya kazi mingi sana Lea, asanti, asanti sana, but sometimes sipo hata kidogo. And to my friend Mwihaki Hinga, for sure, venye unasema kidogo tu na kushika mkono, but mimi niko side sana. Watu wamejaribu sana, hatuwafai kuwatoa nguo hata kidogo. Wamefanya kazi nzuri sana. Kwanza wa appreciate, alafu sasa uwapige mawe kama ushawa appreciate, unaona. But for sure, this guy really really do a very very good job, yeah. Simon K, yani nimeona video zake wakiwa na Wairimu, but pia yeye I would say yani yeye ni kama Rea, wana take advantage. Most of the time Karangu Muraya naonanga wakiwa live pale na Wairimu wanacheka. I love that, I love that, but Karangu mimi sijaiona yani akichukua video zenye Wairimu anafanya vituko. Mtu mwenye naonanga akiweka hizo video zenye Wairimu anafanya vituko vituko huko, ile time hako in her senses ni mtu kama Rea, of which it's for me it's not good, but maybe kama kwa watu wengine ni poa. What do I say? Yani niache tu hivyo. So nilikuwa nataka kuambia Mwihaki Hinga, for sure It's good to attack mtu kama Karangu, but try to look the other side. Ukweli wana it's contact, unaona. But acha nikwambie kitu ingine, hizi contact ndio pia zinafanyanga watu wengine wasaidike, unaona. Ni contact ukweli, unafanya contact, but on the other side zinafanya watu wengine wasaidike. Kwa hata ukiona unaona ai, si huyu ni Wairimu alisaidiwa na amefika hapa. Pia wewe ukikuwa na shida unatafuta mtu, unaona ukweli, pia mimi maybe nikakuwa kwa shida ama niko na shida, nitafute mtu kama Karangu ama mtu mwingine, maybe nitasaidika na situation yangu itakuwa sawa. And for me, by the way, naichukulia ni vizuri sana. Kwa nini? Cause unajua the moment kuna watu wengi wenye wakiwa kwa shida, cause vyenye mi nimesema, mi kwangu mi sijuangi kuomba, sijui kuomba hata kidogo, ati niambie mtu nipatie. But hii ina encourage watu wengine wenye wanakaa kama mimi, nikiwa kwa ile situation maybe niko na shida, sometimes it's good to talk.